Have to pay for it. Yaani imekuguza lakini juu ya ubeshte tena umenigeuka, utaendelea kusuffer.
Jamaa amefanya mpaka ni siwezi vaa longi saizi, nitatembea kama mtu nimetairiwa. Wewe unajua nimeumia saizi natembea aje? Eh? Ni kitu inaniuma sana.
Hello, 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 what's up guys again? Welcome again to LEVYNE TV. So this guy hapa ameweza kunitafuta, mnakumbuka chenye ilikuwa, but mimi nimeshangaa akinitafuta hapa, Karo akinitafuta hapa, na mnajua vile kulikuwa. Sasa sijui Tom ameweza kuachilia ama kwenda vipi. So guys, we are here tusikie kutoka kwa Karo anasema nini, na ulisema itwaje bro?
Naitwa Mato.
Mato, Mato nijue pia anasema vipi na nijue what's happening. Imefanyikaje kafika hapa hivi? Juu mimi niliachana mmekuamana. What's happening?
Mimi niko tu na crush kubwa sana na Tom.
Na mbona umevalia hivi?
Jamaa amefanya mpaka ni siwezi vaa longi saizi, nitatembea kama mtu nimetairiwa. Wewe unajua nimeumia saizi natembea aje? Eh? Ni kitu inaniuma sana. Yaani kugwama tu. Sasa yaani nikitoa tu hata nguo nibaki hivyo utashangaa ninakaa aje. Sijui sasa msichana mgani atanikubali. Hmm?
Karo, ukoaje?
Wah.
What happened? Mimi niliacha kama mmekuamana. What happened? Na ilikuwa jana tu.
Sasa ilikuwa tu hivyo, si niliwaambia tu.
Hmm?
Sababu yangu ni yule tu. So, si alifanya mambo, sahii niko sawa. Lakini kitu naweza ambia Tom, akae tu anakiongozea. Kitampata tu.
Sampata aje Karo? I think wewe ndio ulikuwa na makosa because Tom anasema ulikuwa na pesa zake.
Hapana. Ya pesa nilikuwa nayo, lakini haikuwa iende to this extent ati anaenda kwa mganga. No, but yeye juu alifanya hivyo, sawa. Pia yeye aongojee. Hivyo tu.
Niko na uchungu sana.
Mato, Tom ni rafiki yako wa karibu. Ilifikiaje kakuja kufika mka na Karo?
Closely friend.
But sasa wewe ilifikaje kuja kwa maana na Karo? Why?
Wacha nikuambie venye niliwaambia Tom ananga mistari.
Ilifikaje?
Kijana wenyu huyo venye unamuona hivyo mshene peke yake kama bibi. Yaani kazi yake ni kupitianga tu kando akiingilia kwa relationship ya wenyewe. Sasa ona mi mwenyewe ndiye alikuwa ananituma. Mi kufika huko msichana amtaki, anasema sasa huyo Tom namfanyia nini? Mi mwenyewe nikajituma kama mwanaume. Msichana akanikubali. Hmm? Unajua sasa Tom ako na kierere sana. Mi that's why mi nasema Levyne, huyo jamaa ako kaa bibi. Akijuako tu kakitu anaweza zunguka hata Kenya mzima. Hata tunaweza sema hivi kumbe amefika USA. Yaani anakaa, yaani unaona saizi sasa venye alifanya hivyo alinifanyia nini? Surely tu. Hmm? Saizi wana sivai longi. Na yeye ndio atakuwa wa kwanza nikipita hapa ananicheka. Sasa amedisappear haonekani. Na mimi niko namtafuta. Niko natafuta Tom mpaka nimpate. Na mtasikia majibu. Mtasikia. Eh? Mimi sijui nilimkosea nini. Msichana kumkataa ni ile kitu yenye anaweza enda kwa mganga. Wampe dawa. Akuja atufanyie vitu alitufanyia. Tunakuamana. Eh? Is it fair? Wacha tu tuongee kama watu wakubwa. Is it fair? Saizi venye natembea hivi na msichana, hata ona msichana amevaa longi, mimi nimevaa nini? Sasa nani ndio mvulana na ndio msichana hapa saizi? Hmm? Hebu utaongea naye. Mi huyo jamaa
So ulikuwa umesema unataka umpigie simu. Unaweza mpigie uongee naye. Na ingekuwa better hata ukimpigia hapa nikiwa hapa nisikie anasema. Kwa simu yako hapa? Ama una simu?
sijatembea naye.
Hujatembea na simu.
Aya, mi ndamtusi tu mbaya. Mi nikimpigia simu ndamtusi tu mbaya. Mi huyo jamaa sita entertain nonsense naye. Kitu ya kwanza ako wanted. Ako wanted kwangu. Juu huyu jamaa ni mtu tumelelewa wote, closely friend. Alafu ananifanyia kitu kama hii. Watanichukua aje? Si watasema mi napita na mabibi za watu? Levyne surely tu, sincerely speaking. Venye niko hivi, nimekaa katuni. Venye nakaa hivi. Hmm? Yaani watu wataniona aje? Wataniona aje? Wewe ukiona tu. Hmm?
Uchungu nimesikia. Ingekuwa tu babu wa huyu, si hata mungesikianga tu ripoti zingine. Mungesikianga ripoti zingine, oh, Mato ilikuwa hivi ikakuwa hivi. Ye ndiye angesimama hapo kwa barabara akichanga pesa. Juu amezoea vitu za haramu. Hata kama mwanamke amekukosea, huwezi mfanyia hivyo. Si ni kitu ya kukaa chini na mnaongea kama watu wakubwa. Na kama wamekukataa, achika. Mbona unafuatilia kitu na at the end of the day you will gain nothing? Eh? Bro, jamaa labda hata hajatairiwa juu watu wenye wametairiwa hawabehave hivyo.
Sasa bro, niulize, wewe ni best ya Tom, si ndio?
Mi hata sahi usiseme mi ni beshte ya Tom, kwani beshte yake anaweza kufanyia hivyo?
Na Afande ulikuwa unajua Afande?
Mi hata kwanza afande mi sina story naye. Mi afande nilisikianga ni wa huyu.
Sasa ulifanya jiko ulikuwa unajua ni huyu, mbona pia ukaamua like ukadecide ukaenda kulala naye?
Acha nikwambie game zinakuanga tofauti, hata wewe unaelewa. Na wewe unajua huyu ni Mkamba na Mkamba alisikia mi ni Mluya. Lazima angekubali tu.
Ni ukweli Karo, ili hapa inaje kwa hivyo. Mwanzo ulikuwa na relationship na Afande, ikatokea vile ilitokea. Ilipatikana aje tena ukaenda na huyu? Unajua watu wengi wamekulaumu sana, ilifanyikaje?
As in wamenilaumu kukuwa na huyu Mato. Sasa afande yeye hawezani. Sasa mi sikuwa tu na ile time yake for real. Ni ile tu yes. Nilikuwanga after pesa zake if that's wakasema, lakini yeye hapana hawezani, like huyu tu ndo nilikuwa tu nimependa.
Unaona?
Venye tulikuwa tu tumeishi. Ni ile tu sasa hata yeye hakuwa, sijui hata kwa nini hata hakuwa anajua juu sikuwa interested na yeye vile.
Kanajua.
Sikuwa namtaka na hata niwezi.
Sasa afande, unajua afande mimi venye niliread, afande ni mtu like alikuwa na roho mzuri, then mtu ako nini, then aliamua akakuachia pesa, like alikuwa amesema kitu amespend kwako ana haja na akasema tu acha achane naye hivyo.
Kuna roho mzuri iko hapo. Sasa wacha pesa, nini ingine ako nayo? Ni pesa tu, hakuna kitu ingine ako nayo.
Sasa ulikuwa unamkulia tu pesa. Do you know that si unajua hiyo si nzuri.
Mbona yeye ndo alikuwa ananitaka, mimi sikuwa namtaka.
But si ndio ukimwambia ati I love you nini nini ukikataa okay.
Sasa si ni ile tu juu nilikuwa nimepatikana, sasa si ni ile nilikuwa nataka nimjaribu nione. Lakini juu sasa alikataa, mi hata sina shughuli na yeye. Hivyo tu.
So Mato, umeamua mtaendelea na huyo ama ni aje?
Tena hata inatakana tuoane. Ni wa prove wrong. Sijui ati afande, sijui ati Tom. Hao wote wasome namba.
Oi.
Wasome namba. Mimi hata kitu ya kwanza mi kitu yenye naweza kuambia Levi, mi siogopi askari. Mi siwezi ogopa askari. Mi siogopi askari. Venye umeambiwa huyo alikuwa anabembelezwa tu, unajua? Tena ni watu wa kutravel travel na hii dry spell. Huyo msichana angesurvive aje kama mimi siko? Eh? Ukipewa chance tumia proper ili sasa mtu anaweza rudi mara ya pili. Sasa venye mambo iligeuka, mi nikadhani ni kawaida, nikagwama. Gari iliishia mafuta kwa njia. Nikashindwa sasa hapa ndafanya aje. Nikajaribu kila kitu ikakuwa ngumu. Sasa the more najaribu the more nasikia uchungu. Eh? Kumbe kinyangarika mwingine ndiye amefanya hiyo mambo.
So your final say kwa Tom huko kama atakuwa anaangalia unamwambiaje?
Mi kitu naweza nikaambia Tom, mimi hata si rafiki yangu. Huyo ni adui wangu. Tukipatana kwisha, heri mmoja akufe.
So me what I can say, there are many ways za kusolve. Kama ilifanyika, you should put it in the past na usonge maisha kawaida. Sawa?
Ye mwenyewe alikuwa
Kitu inaitwa uchawi, uganga si kitu kizuri. Sawa?
ungeongea na yeye, ungeongea.
Nitaongea na yeye. Hata sasa nafaa nipatane na yeye na Tom na nipatane na Afande. Mwanzo alikuwa ameniambia like amejaribu kureconcile kwa Afande na waongee. So that's what I'll do. Sawa? So nikimpata I'll give you an update.
Sawa tu.
Sawa?
Sawa tu.
Aya, so guys, umeona vile mambo imekuwa, so I'll be here, nita follow up kila kitu. Nitajua kila kitu yenye iko na the other issue ni about a lot test nilimaliza last time So ya kina Ramsey, siwezi taka nikarudi kwa hizo shida zenye zilikuwa huko. Mimi niliamua kusonga na mbele, na kama watu wameamua tena kurudiwa na ushetani tena ndani yao tena waanze kunirudisha nyuma, I can't. I can't. Mimi nitasonga na mbele na nitapush na mbele. Kwa wenye watabaki wakiongea, wacha waongee, but to the real fans ambao nawapenda na mnanipenda, thank you so much. Let's keep on pushing each other na tusonge tukienda mbele. So guys, until next episode, remember to subscribe, like this video and also remember to leave out your comment hapa hivi upatiane mawaidha. So guys, thank you.